Mwana wa mbunge maalum David Ole Sankok aliyefariki kutokana na majeraha ya risasi nyumbani kwao Ewaso Nyiro katika kaunti ya Narok leo amezikwa. Viongozi waliohudhuria mazishi hayo wameendeleza kampeni za UDA na wakiongozwa na Seneta Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, viongozi hao walikashifu madai kuwa huenda mbunge mteule David Sankok atafunguliwa mashtaka ya kuhifadhi silaha kiholela.
Mazishi ya mwanawe mbunge mteule David Sankok yaligeuka kuwa jukwaa la kisiasa, wabunge na magavana wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto wakiendelea kupigia debe chama cha UDA.
Mtusaidie kuchagua viongozi watashika pamoja Kenya Kwanza. Na nimeona mmeteua Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu akuwe gavana wetu, Mheshimiwa Rebecca Tonkei ambaye pia ni rafiki yangu, na mheshimiwa ambaye pia atakuwa seneta, Mheshimiwa Samuel Ole Tunai.
Gavana wa Nandi Stephen Sang akisema kuwa serikali isitumie msiba huu kumlimbikizia Sankok kesi ilhali amefiwa.
We want the government to do and the security agencies to do a professional work, but let them not add pain to our already grieving family.
Maafisa wa jinai wamesema kuwa huenda Sankok akafunguliwa mashtaka ya kuhifadhi silaha inayosemekana kumuua mwanawe. Memusi Sankok alikuwa mwana wa nne wa mbunge mteule David Sankok na alifariki katika hali tatanishi nyumbani kwao. Uchunguzi juu ya kifo chake unaendelea. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.